Wakati tulifika huko tukapata maandamano inaendelea, sisi tukaanza kazi yetu kama kawaida. Saa zile tumetoa kamera, tumefanya interview kwenda wanaendelea kufanya maandamano, tukipiga picha, majamaa wametuvamia, wako na marungu na mapanga, wametupiga. Mkiona hivi unaona vile wametufanya kichwa, wametupiga kila mahali. Vile mnatuona hivi ni vile tu tunaongea. So polisi walikuwa, mimi kitu nashindwa, polisi walikuwa na tunapigwa mbele ya polisi, nashindwa hii nchi inakaa aje? Mimi wamechukua kamera moja yangu, wamechukua stand na simu yangu, so I don't know, na ni watu ni vijana wa hapo Ruai, vijana wanajulikana, so sijui nia yao na kutupiga ni gani, because sasa sisi ni messenger. Vile tuko hivi, niko police station, nilipigia deputy OCPD Ruai akatuma maaskari kuja ground, lakini ya kushangaa ni kwamba wamekuja ground ama wale wako hiyo nyumba, hakuna kitu inafanyika. Kamera yetu stand, kamera ziko hapo zimepaki hapo, ni kamera mbili na stand. Sasa kitu nashangaa ni askari wamekuja mpaka ground, mbona hawajaenda hata kujua kamera imeenda namna gani?
Tumekuja kuripoti, tumeweza kufahamiwa. Tulikuwa tunafanya story ya maandamano ya grabbing ya mabarabara na public spaces upande wa Chokaa, lakini tukiendelea interviews za zile tumemaliza tunatembea kidogo, tumefahamiwa na grupu ya wakora ambaye walikuwa na mishale, mapanga, marungu. Wameweza kutuumiza, wametuibia cameras, kamera mbili zimeenda na stand moja. Kwa hivyo tunaomba usaidizi, sababu sisi ni kujulisha tu raia, hatukuwa tunajua kuna danger ya goons ambayo wamepangwa.
Kuna certain investor hapa anaitwa Lucy Gateri. Yeye ndio mwenye the building behind me. He has two buildings around this place. Yeye alikuja, alianza kujenga, akaanza akainua barabara such that maji imekuwa ikisumbua wakazi wa hapa, na akiambiwa hata hataki kujua. Yeye anasema yeye ni tajiri, yeye aishi hapa, so sisi watu wa huku wakae na shida zao. Leave alone tu hapa tu ile shida tumekula. Leave alone. Kama ile wakati kulinyesha, hii street haikuwa inapitika. Hii street ilikuwa ni shida tupu. Sasa kuna mahali hapa mbele ameenda ameanza amegrab barabara. Juzi tu yani every street anaingia lazima aache watu na kilio. Juzi ameingia street ingine hapa amegrab barabara tayari ameanza kujenga. Si tumeleta shida, ameleta vijana ati wanamchunga, alikuwa anashikisha vijana, lakini si tumesema sisi kama wakazi na vijana wa huku hatutanyamaza.
Sisi kama the community amekuwa akisumbua sana in every area ambayo anaenda. Hapo amekuja akagrab. Tulienda pale kwa tulienda pale kama wanakijiji wa community Chokaa. Tulienda pale Hurlingham police post. Tukaenda kuripot. Lakini wale ambao walikuwa hapo walitu brush off. Hawakutaka kutuandikia statement. Wakasema kwamba chairman wa hii shamba ambaye anaitwa Chege na secretary wake anaitwa Peter, hao ndio walienda pale na huyo mama wakasema kwamba hiyo sehemu ambayo amepatiwa, hiyo sehemu ambayo amenyakua ambayo ni playing ground ya watoto wetu na pia ni parking space, hata emergency hata ikitokea hatuwezi pata any help. So alinyakua hapo na saa hii ni kujenga anajenga. Currently hapo mahali ambapo anajenga saa hii ameandika goons. Kama jana walikuwa hapo na mishale na panga ambao ni vijana ambao tunawajua hapa Chokaa. So hata sisi kama society wanatuweka kwa uoga.
Mahali kwingine anainamisha maji naenda kwa wale wengine walijenga kitambo. Tumekosa mahali pa kupeleka malalamishi yetu, sababu tukienda wale waliondoka, waliuza na wakaondoka, wale wameachwa kwa ofisi ndio wanaendea, ati ndio wana defend huo mama. Sasa tuko na shinda na tunataka serikali iingilie. Wale serikali iingilie ndio tusaidike, ndio hawa wanakuja matajiri watuheshimu, na tukisema kuko na shida wajue tuko na shida, na ikiwa wanauziwa Waulize neighbor hapa kama ni possible kuuziwa, alafu tusaidiwe, sababu watu wote wamewekwa woga, unaogopa.